Kwa jina la Yesu. Kila aina ya kirusi ife Tanzania kwa jina la Yesu. Kusiwe na kirusi kitakachoweza kuhimili hali ya hewa ya Tanzania. Jua liongezeke makali kwa jina la Yesu. Virusi vikaangwe na jua. Virusi vikaangwe na jua. Virusi vikaangwe na jua. Virusi vikaangwe na jua. Hali ya hewa ya Tanzania iwe ya joto mno kuliko joto linaloweza kuua virusi katika jina la Yesu. Kila biological weapon juu ya taifa hili la Tanzania haitafanya kazi katika jina la Yesu. Wakristo kwa Waislamu watakuwa salama, wapagani watakuwa salama, wanaojua Mungu na wasiojua Mungu watakuwa salama katika jina la Yesu. Wabunge wacha Mungu hawatakufa kwa jina la Yesu. Wanaotetea haki na uhai wa watu hawatakufa katika jina la Yesu. Mungu ambariki Josephat Gwajima katika jina la Yesu. Mungu ambariki SS Rolinga katika jina la Yesu. Mungu ambariki Mbarikiwa Mwakipesile katika jina la Yesu. Mungu ambariki kila mtu anayepaza sauti katika jina la Yesu. Mungu ainue watu wanaoongea bila kujali lolote katika jina la Yesu aliye hai. Mungu abariki usalama wa taifa waaminifu. Mungu abariki usalama wa taifa wanaopenda haki. Mungu abariki polisi wanaopenda haki. Mungu abariki wanajeshi wanaopenda haki. Mungu abariki wabunge wanaopenda haki. Mungu abariki mawaziri wanaopenda haki. Mungu abariki viongozi wote wapenda haki katika jina la Yesu. Mungu abariki wapinzani wanaosimamia haki. Mungu abariki wana CCM walioamua kusema kweli katika jina la Yesu aliye hai. Kila Mtanzania mwema aishi katika jina la Yesu. Kwa maneno haya, Tanzania imebarikiwa. Tanzania ni salama. Tanzania ni salama. Tanzania ni salama katika jina la Yesu. Ulazima wa chanjo tunauvunja kwa damu ya Yesu. Wafanyakazi hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Walimu hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Wanajeshi hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Polisi hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Madaktari hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Manesi hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Walimu hawatalazimishwa kwa jina la Yesu. Kila mfanyakazi wa serikali hatalazimishwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu Tanzania chanjo haitakuja kuwa lazima milele katika jina la Yesu. Hakuna nguvu itakayoweza kufanya iwe milele. Hakuna mamlaka itakayoweza kulazimisha milele kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, asante kwa kuwa nchini yako, taifa hili ni lako. Mkono wako utande juu ya nchi hii, hukumu yako ije juu ya waovu. Mkono wako uwe mzito juu ya waovu kama ilivyokuwa mzito juu ya magari ya Wamisri, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wapendao mema wakaishi, watakiao amani watu wako wakaishi, katika jina la Yesu aliye hai. Na ibariki wiki yako ijayo katika jina la Yesu. Na ibariki Jumatatu katika jina la Yesu. Na ibariki Jumanne katika jina la Yesu. Na ibariki Jumatano katika jina la Yesu. Na ibariki Alhamisi katika jina la Yesu. Na ibariki Ijumaa katika jina la Yesu. Na ibariki Jumamosi katika jina la Yesu. Na ibariki Jumapili yako unaporudi nyumbani kwa Bwana, uje na miujiza na shuhuda katika jina la Yesu. Bwana akubariki uingiako na utokako katika jina la Yesu aliye hai. Usipigwe na jua mchana wala mwezi usiku. Uwele wa unaoharibu adhuhuri wala tauni ipitayo gizani isikusogelee wewe na watu wa nyumba yako. Kukawe na afya ya kiungu katika jina la Yesu. Kwa maneno haya uko salama kuliko usalama wenyewe. Chini ya ngome inayoitwa Kristo uko salama, wewe na watu wa nyumba yako. Mpigie Yesu makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Tumia dakika moja nisaidie kuwakaribisha wale ambao wako Dar es Salaam. Waambie karibu ABC Dar es Salaam, tunawapenda. Sauti 1 2 3. Mahali ambako neno linahubiriwa katika uaminifu wake. Mahali ambako imani za watu zinainuliwa. Mahali ambako nguvu za Mungu zinakuwa halisi.
Mahali ambako magonjwa yanapiga magoti na kusalimu amri. Mahali ambako pepo wa namna zote wanatolewa. Mahali ambako waliokufa wanawekwa hai. Mahali ambako waliokata tamaa wanarudishiwa matumaini. Karibu ABC. Haya, turudie ABC. Unasema tu ishara na ajabu. ABC. ABC. Mungu akubariki. Nenda nyumbani kwa amani ya Bwana.